Sema msiogope mabadiliko mahali hapa, msiogope mfumo wa mahali hapa. Kwa muda mchache ujao, kwa siku chache zijazo, mtamuona Mungu na mkono wake. Haleluya! Soma mstari ule wa 13 mpaka wa 16. 14 Kutoka.
Amina. Kutoka sura ile ya 14 mstari
3 mpaka 16.
Amina. Neno la Bwana linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi watoto, ninyi watakatifu, ninyi wateule mnaosikiliza nguvu hii ya mafundisho na mapinduzi yake na mageuzi yake na mfumo wake wa kuweza kufika mahali kuanzishiwa jambo la kiroho mahali hapa, ni vita katika ulimwengu usioonekana. Ni vita katika ulimwengu huu usioonekana. Nimewaambia mambo haya yatakuwa ni magumu kwa watu wengine kwa mfumo. Hapa kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, waambie wana wa Israeli wafanye nini? Wasonge, wasiogope. Alafu jambo la pili, waambie waendelee mbele. Jambo la tatu, nyosha mkono wa fimbo yako kwa ajili ya maji kwa wana wa Israeli. Nataka niwaambie, wewe ninayekufundisha hapa leo, wewe unasikiliza leo, mfumo huu ninaozungumza ni mfumo wa kukutoa wewe Misri kwenda Kanaani, nchi yako. Ni mfumo wa maisha yako ya ile imani ya kwamba wewe sio wa dunia hii, wewe unaenda mbinguni. Na kwa sababu hiyo wewe unapokubali, unapotia nia ya kwamba wewe unatakiwa kwenda mbinguni, mama ni maana wewe sio wa Misri, wewe ni mtoto wa ahadi, wewe ni mtoto wa agano. Na kwa sababu hiyo unatakiwa kuondoka kwao, kuondoka kwenye tabia, kuondoka kwenye asili, kuondoka kwenye imani za ajabu ajabu. Unaanza kwenye mfumo wa imani na mikakati ya kusikia namna ya kwenda Kanaani. Haleluya. Unatakiwa kusikia sasa namna ya kuweza kubeba na kuchukua vitu vyako na yale ambayo umeambiwa chukua. Wana wa Israeli walisema, chukueni vitu vyenu, bebeni mali zenu, chukueni watoto wenu, chukueni mifugo yenu. Wakaondoka. Walipoona wanaondoka, wale wenyeji wa Misri hata wakasema kwamba tuwaongezee tena, na wengine wakaongezea mali na vitu ambavyo wakasema muende salama, chukueni na mali hizi, chukueni dhahabu hizi, chukueni mifugo hii, chukueni. Wakawapa, wakabeba shehena. Lakini safari ni kwenda wapi? Kwenda Kanaani. Sema amen.
Amen.
Mfumo waliofundishwa wa kwanza ni wa yule mnyama. Yule mnyama waliyemchinja akapakwa katika kiagano, akapakwa damu yake ikapakwa kwenye vimima ya milango na vizingiti vya milango. Hiyo ilikuwa ni agano lile la wana wa Israeli na Mungu nyakati zile, na ndipo ikapewa nafasi ya kuondoka kwa wana wa Israeli. Kuondoka ni kutembea kwenye kanuni. Kuondoka ni kutembea kwenye kanuni, kwenye mfumo.
Nimewaambia ule wa mabadiliko, lakini wakati wa mabadiliko mtakutana na vikwazo. Wakati wa mabadiliko mtakutana na vikwazo. Wakati wa kutembea kwenye mfumo mtakutana na vikwazo. Vikwazo hivi wana wa Israeli walikutana navyo pale Sinai, walipokuwa wamekwenda pale jangwani, walipoangalia mbele waliona bahari, wakaangalia nyuma wakaona wale maadui wanaowafuatia. Sema haleluya! Wale wanaowafuatia walikuwa ni wale yule mfalme na jeshi lake na wana wa Misri wamewafuatia wana wa Israeli, wale waje wawachukue wawarudishe tena kwenda kwenye nchi yao kwa ajili ya kwenda kuwatumikia, kwamba kwa nini wameweza kuwaruhusu katika namna ya kuondoka wakati wao ndio waliowaserehesha kwenye ile nchi? Kwa nini watumwa wanaondoka? Kumbe wakapanga kwenda kulirudisha jeshi la Israeli lililoonyeshwa mfumo wa kwenda Kanani. Wewe umeonyeshwa mfumo wa kwenda Kanani, unatembea kwenye mfumo wa kwenda Kanani, unatembea kwenye ibada kama tunavyokufundisha kwa ajili ya kwenda mbinguni. Musa ni bahari, wanaona kule mbele ambako Musa anasema mwende ni bahari. Ninapoambia nendeni kutoa sadaka, nendeni kuabudu katika mifumo ya kiroho, ninyi mseme na Mungu. Wakati huo utaona kuna matatizo ambayo wakati mwingine nasema unaona huna sadaka, unaona huna namna fulani, unaona labda unakataa kuja kusonga mbele kwa ajili ya kuja kusema na Mungu katika sanduku hili na katika sanduku na agano la Mungu mahali hapa, unashindwa kuchukua maamuzi ya mfumo huo. Lakini sikia, kwa sababu nasema sina cha kutoa kwa Mungu, sina cha kupeleka kwa Mungu kama sadaka kwenye agano lile pale. Sasa Mungu anasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Walipokuwa wamekwenda kando kando ya bahari, wakasema Musa, mambo gani haya sasa? Sisi tumefika hapa, halafu nini kinaendelea? Maana umesema tuendelee, tutaendelea katika bahari, tutaendelea namna gani? Ndipo Mungu anasema kwamba Musa, sasa nyosha mkono wenye fimbo yako, hebu uelekeze bahari. Musa alipochukua hatua, akaelekeza mkono wake, akanyosha mkono na fimbo yake. Wori kandaraba kandaraba kababa. Nataka mtu aseme, nataka mtu aseme, nataka mtu aseme nitavuka, nataka mtu aseme nitavuka, nataka mtu aseme nitavuka, nataka mtu aseme nitavuka, nitavuka, nitavuka. Bwana Musa aliponyosha mkono wake, oh my God, mambo yakatokea, mambo yakatokea. Mambo yaliyotokea ni maji yalikutii amri, kutii sheria ya mabadiliko, kutii sheria ya mabadiliko, kutii sheria ya mabadiliko.
Ninavuka, ninavuka,
Na mfumo wa wana wa Israeli ulikuwa si wa damu na nyama katika hali ya maji, ilikuwa ni mfumo wa kiroho, ni mfumo wa kiroho. Kuna nguvu ya Mungu katika mafundisho ya Musa mtumishi wake na wana wa Israeli. Aliponyosha mkono, bahari ikaachia, bahari ikaachia, bahari ikaheshimu, bahari ikagawanyika, bahari ikafanya njia.
ninapita, ninapita.
Oh, ilikuwa ni muujiza kwa wana wa Israeli.
Amen,
Oh, ilikuwa ni muujiza kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifikiri ni masikini, kumbe ni matajiri, kumbe ni wafalme. Wanapita, ni wafalme wanapita katikati ya nchi kavu, wakati ni bahari. Utapita, utapita katikati yao, utapita katikati yao, nakwambia utapita katikati yao. Wanaokuzuia kwenye baraka zao utapita katikati yao, wanaokushutumu leo utapita katikati yao, wanaokutukana leo utapita katikati yao, kwa sababu Mungu amenyosha mkono wake na fimbo yake, yote yanafanya njia. Pale pasipo na njia kutakuwa njia, pale pasipokuwa na njia patakuwa njia.
Ninapita,
Mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, haleluya!
ninapita.
Kila yoyote yaliyoshikilia mifumo yako ya kiroho kwa roho ya ukasirisho, leo yanaachia. Maana mafundisho haya, mafundisho ya mfumo huu ni fimbo ya Musa inayoonyeshwa katika namna ya mfumo ya kugawanya bahari iachie. Na mimi nasema umasikini wako na hali yako ile ambayo ulikuwa unaendelea nayo, nasema kwa jina la Bwana Yesu, kwa fimbo hii fimbo ndio nguzo, na hii fimbo ndio Yesu mwenyewe.
Leo mwisho, leo mwisho.
Hii fimbo inagawanya bahari, na ile bahari sio tena bahari katika maji ya damu na nyama. Maana sisi hatuko kule, wana wa Walipopita, walipita, walipita, walitembea, walivuka, walienda kwa jina ng'ambo, kwa jina la Bwana Yesu. Badilike kwa jina la Yesu. Mwambie adui yako kwamba mimi sibadiliki kwa sababu nyingine, nabadilika kwa sababu ya Bwana, nabadilika kwa sababu ya Bwana. Mimi natajirika, utajiri wangu kwa sababu ya jina la Bwana. Amefanya njia pasipo njia. Nilikuwa mimi siwezekani, sasa ninawezekana. Nilikuwa mimi sipatikani, sasa nitapatikana. Nilikuwa mimi ninapuuzwa, sasa nitaheshimiwa. Nilikuwa mimi ninatukanwa, sasa nitashangiliwa kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya jina la Bwana, kwa ajili ya jina la Bwana. Yesu uko upande wangu, naam, Yesu yuko upande wangu. Mimi nitapita, wewe utapita. Mimi kwa jina la Yesu nasema haya ninayokufundisha ndiyo sehemu ya kanuni. Wewe ni Israeli leo, unatakiwa upite kwenye sehemu ya agano lako, unatakiwa upite kwenye sehemu ya agano lako la neema. Wakati Israeli ilikuwa ni agano la sheria na Torati, wewe ni agano la neema na upendo wa Mungu. Unatakiwa kutoboa, unatakiwa kupita, unatakiwa uwe ubadilike, unatakiwa uwe na cha kwako mwenyewe, unatakiwa uwe na mfumo wa maisha yako ya utajirisho, wa mfumo wako wa maisha ya mafanikio, maisha ya kutajirika, maisha yale yenye kusonga mbele. Haleluya, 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 haleluya. Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, kama ni shetani aliyekuja kukupiga kwa kukutupia magonjwa ili wewe usipate, ili wewe usichume, ili wewe usitajirike, ili wewe usibadilike katika maisha yako, nasema kwa jina la Yesu, magonjwa kwisha. Nasema nanyosha mkono kwa jina la Yesu Kristo, nanyosha mkono, nanyosha mkono kwa jina la Bwana, nanyosha mkono kwenye bahari yako. Naomba sasa hivi, hebu maiki sinyamaza nyingine. Kuna kitu ambacho nataka Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, nanyosha mkono wa fimbo ya Musa, nanyosha mkono wa fimbo ya jina la Yesu kwenye maisha yako, nanyosha kwa jina la Yesu Kristo. Bahari iliyofanya ndani yako ya kuzuia na kufanya mambo mazito, na kwamba imefunga safari yako isiendelee. Kila chochote kilichofunga maisha yako ili usiende mbele, ninakamata, ninakamata kwa fimbo ya Mungu, kwa fimbo ya Yesu, ninakamata. Nataka wewe kuwa nafasi, upate nafasi. Yesu afanye njia, Yesu afanye njia katika maisha yako, afanye njia katika yoyote yale, katika lolote lile ambalo umekuwa nalo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka yale mabaya yote, yale magumu yote yaliyokatisha tamaa, yaliyofanya mbele yako kuonekane kuna njia isiyokuwepo, bahari hiyo iliyofanya maisha yako yawe magumu, bahari hiyo iliyofanya maisha yako yawe mateso, iliyo bahari hiyo iliyofanya maisha yako yawe maisha magumu, nasema kwa jina la Yesu, achia bahari, achia bahari, achia bahari, achia kwa jina la Yesu. Fimbo hii ni Yesu mkononi mwangu, ni Yesu mkononi mwangu. Maisha hayo magumu ya kuachie, ije roho ya utajirisho, vuka ng'ambo ukapate utajiri wako, vuka ng'ambo ukapate elimu yako. Kama ni mwanafunzi ukapate elimu, kama ulikuwa huna akili shuleni, akili zikaje, akili zikaje za kuongoza masomo yote na kupiga viwango vya hali ya juu katika jina Yesu, ukafaulu viwango vya juu kwa jina Yesu. Bahari yoyote iliyo mbele yako igawanyike, igawanyike, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie. Bahari yoyote kwa jina lake ikuachilie, kwa mamlaka ya jina Yesu, ya jina Yesu, ya jina Yesu, ya jina Yesu. Maisha magumu yakuachie, maisha magumu yakuachie, maisha magumu yakuachie, magonjwa yakuachie, laana zikuachie, mikosi ikuachie, kiburi kikuachie. Napasua bahari, napasua bahari kwa fimbo ya Yesu. Napasua bahari, napasua bahari kwa fimbo ya chuma. Yesu ni fimbo ya chuma, Yesu ni fimbo ya chuma. Ninayo mkononi mwangu kama Musa mtumishi wake aliponyosha juu ya bahari. Nasema leo bahari ni maisha yako. Yale yaliyokuwa kikwazo mbele yako hayapenyi, hayatoboi, hayavuki. Unashindwa kwenda kwa sababu yoyote ya mambo yale yasiyoweza kuwa na amani. Maisha yako yamekuwa na migogoro, maisha yako yamekuwa Na mashaka, maisha yako yamekuwa wasiwasi. Kwa jina Yesu Kristo, napasua kwa bahari hii iliyo mbele yako, napasua, iachie njia, iachie njia, ewe bahari kwa mtoto huyu, ewe bahari kwa mama huyu, ewe bahari kwa baba huyu, ewe bahari kwa jinsi hiyo, achia, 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 achia kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, achia, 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 nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Bwana, achia, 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 bahari, bahari, gawanyika, gawanyika, acha mtoto wa Mungu apite, acha mtoto wa Mungu apite, acha mteule huyu apite, acha mteule huyu apite, acha mtakatifu huyu apite, apite, eneo lake linamwita mbele, anataka kwenda nchi yake ya ahadi, anataka kwenda kwenye ahadi yake kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Kusiwepo tena bahari mbele yako, kusiwepo tena bahari mbele yako, kusiwepo tena bahari mbele yako, igawanyike, iondoke, igawanyike, iondoke, igawanyike, iondoke. Maadui waone aibu, maadui wako waone aibu, maadui zako waone aibu, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Nawaona watu wanaokwenda kuvuka kama Bwana, lakini ipo kazi, kwa maana mbadiliko, kuna kazi. Naona watu wanaovuka, naona watu ambao wanavuka, lakini kwa kazi, kwa maana mbadiliko huo uliotangazwa ni kazi, mfumo uliotangazwa ni kazi. Watu wanafanya mazoea na kawaida na desturi, lakini mtu atakapobadilika na kumlingana Mungu, lakini mtu atakayetambua na kwamba kuanzia leo anabadilika, hatasikia kelele ibadani hapa alafu asipende kuja kuuliza ni kelele za nini, hata kama hakujua kinachoendelea, kwa maana yeye ndiyo mdau wa kwanza. Yeye unatakiwa kukimbia mara moja. Kama ulikuwa hujui kelele hapa, unakimbia unasema, mbona kuna kelele kwenye nyumba ya Mungu, nyumbani kwetu kuna jambo gani? Halafu unakuwa sehemu ya mmoja wapo mdau. Utashangaa, kumbe tunapiga hizo kelele ni kwa sababu tunashangilia, tuko kwenye kung'ang'ania mkate ambao Bwana ameshusha. Sasa tunang'ang'ania kwa kelele za shangwe. Na wewe kama ungepuuza, ungepita pembeni, ungeshangaa watu wanasema kwamba wamepata mkate wenzio, wakati wewe ulikuwa wapi? Unasema tena, tena nimepita karibu pale pale. Ulipita kwa nini hukuingia? Ulisikia kelele hizo, kwa nini hukuenda? Anasema nilijua ni za warokole wale ambao kila siku wanapenda kwenda kanisani, maana mimi sipendagi kwenda kanisani. Hiyo tabia ndio ambayo inatakiwa kukatika. Uwe ni mtu ambaye unajua mahali hapa ni pahali pa mfumo wa roho yako. Unaukatili mwili huko ulikokuwa, unasema nasikia jambo jipya kanisani, nasikia jambo jipya mahali pale. Unafunga mifumo yako mingine na kazi na biashara zako, unafunga, unakimbia, unakuja hapa, alafu unapokea. Wakati mwingine wenzio walikuwa wanapokea ndio hirizi zao za kiroho katika mfumo wa kuenda kupokea na biashara zao. Kumbe na wewe ulipokimbia ndio unakuja, kumbe unaona sasa nimekuja, umefunga, unaondoka hapa, unaenda kwenye biashara zako, unakwenda kupokea kama Bwana alivyoagiza na kusema.
Na nguvu, na nguvu na muujiza wa Bwana Yesu uko mbele yako, uko mbele yako, maana uko katika mkono wake Bwana. Yes, waliokufanyia fujo, Waliokufanyia dhihaka, waliokufanyia dhihaka, waliokufanyia mijadala, waliokufanyia vikao, waliokuroga katika jina la Yesu wanaachia sasa, maana moto, moto unawakia, moto unawakia, wanakuachilia maisha yako, wanaachia, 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 maana ni mkono wa Bwana unanena haya, mkono wa Bwana unanena haya, unatenda haya, unatenda haya, unatenda haya, unatenda haya, unatenda haya, unakufungulia baraka zako, baraka zako, mafanikio yako, mafanikio yako, mafanikio yako, uponyaji wako, uponyaji wako, uponyaji wako, uponyaji wako uko katika misingi ile ya fimbo ya Mungu katika mkono wa mtumishi wake Musa. Nami nachukua mkono wangu katika jina la Yesu, ni fimbo yangu katika mkono wangu, ni fimbo katika mkono wangu kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukapokee, nenda ukapokee, nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukaongezeke, nenda ukabise, vuka ng'ambo, uvuke ng'ambo, uvuke ng'ambo, uvuke ng'ambo. Usiwe na maumivu tena, usiwe na ugonjwa tena, usiwe na dhiki tena, usiwe na umasikini tena, usiwe na kilio tena, usiwe na huzuni tena, kwa jina la Yesu Kristo. Usipasukane tena, bali ujiunde, umbe kwa Kristo Yesu, katika jina la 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 Yesu. Wote tuseme amen, amen, amen.
Muda umeenda. Namshukuru Mungu. Nimesema wakati mwingine tutakwazika, sababu wakati mwingine wa huduma ya Mungu unadai hivyo. Mungu akutie nguvu, mwana mabadiliko, mwana wa mabadiliko, mwana wa mabadiliko. Roho ya uvumilivu ikawe kubwa kwako, na mimi nawatakia mabadiliko hayo, ili msimuone shetani akiwa kizuizi, akiwa kikwazo. Tunataka watu wajipatie ushuhuda sasa. Tunaposema jamani, watu wenye ushuhuda, tunataka nafasi hapa watu wanakanyagana mpaka tunaanza kupanga watu leo washuhuda wawe wachache, labda tunaanza kusema leo wawe watatu, leo wawe wawili, leo wawe watano, lakini wakati kila mmoja anataka.